Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Mm.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia.
Mm. Mm.
Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Mm. Haleluya. Mungu anasema nawapenda wale wanipendao. Anawapenda wale wampendao, kwa sababu hao wanayempenda hawatabweteka kwamba wanampenda, ila wataonyesha ishara, wataonyesha jambo fulani la kuonyesha kwamba wanampenda. Anasema watamtafuta Mungu, na wakimtafuta Mungu, Mungu atajifunua kwa watu wanayemtafuta. Haleluya! Hivyo wewe leo uliotoka daraja mbili, wewe leo uliotoka Kisongo, wewe leo uliotoka Matejeo, umesema wacha nikamtafute Mungu, ninahitaji kuwa karibu na Baba ili nimwabudu. Biblia inasema hivi, utamuona Mungu kwenye ugonjwa unayekusumbua katika jina la Yesu. Utamuona Mungu kwenye kazi yako, utamuona Mungu kwenye biashara yako, kila mahali unakoteseka utamuona Bwana. Haleluya! Ambia mwenzako, nitamuona Bwana. Niko tayari kumtafuta Mungu, nitamuona Mungu. Haleluya. Yeye anachotaka tu ni umtafute. Sasa watu watapakuwa na maswali hapa, watakuwa na maswali watu. Pointi ya kwanza inasema taonyesha kuwa nampenda Mungu kwa kumwabudu. Pointi ya pili inasema taonyesha kuwa nampenda Mungu kwa kumtafuta. Kuna tofauti gani kati ya kumwabudu na kumtafuta? Mungu tusaidie. Kuabudu, nimeshakwambia, ni tendo la kuonyesha heshima ya hali ya juu mbele za Baba kwa kutamka maneno. Biblia inasema malaika mbinguni wanasema, mtakatifu, mtakatifu, unastahili kuabudiwa, uliyejaa neema na utukufu. Wanapokezana kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 5, kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 6, wanasema mtakatifu, mtakatifu, unastahili sifa na utukufu zina wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe, uliyeziumba mbingu na nchi. Wanamwabudu Mungu. Wazee 24 wanamwabudu Mungu. Lakini tunaweza kuona kumtafuta Mungu ni tofauti. Unatafuta uso wa Bwana. Yeye Mungu anasema anawapenda watu wampendao na wanaomtafuta kwa bidii. Kwa bidii watamuona. Unawezaje kumtafuta Mungu kwa bidii? Unamtafuta Mungu kwa bidii pale ambapo unaacha vitu vyako ambavyo unadhani ni vya muhimu, unaingia kutafuta uso wa Bwana kwenye maombi. Jifunze kuwa mtu wa maombi. Jifunze kumtafuta Mungu hata nyumbani kwako. Wakati mwingine yamkini hujazoea hata kufunga. Anza mara moja moja. Unaweza kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini unapofunga, unafunga kwa ajili ya jambo fulani, labda kwa ajili ya mtoto wako, labda kwa ajili ya mume wako, labda kwa ajili ya wazazi wako, labda kwa ajili ya biashara yako. Unaamua kutafuta uso wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo mlango wa 6. Kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 6 anasema mstari wa 6, Mathayo mlango wa 6 mstari wa 6 anasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atafute uso wa Mungu hata kwa kuja kanisani. Siko tayari kuchelewa ibadani, nataka nikakutane na Mungu. Haleluya. Tafuta uso wa Mungu.
Kwa mazingira na maeneo tofauti tofauti. Hakikisha tunatimiza wale wanipendao.
Penda Na
Anapenda wale wampendao. Mungu anataka uonyeshe kwamba unampenda. Ukishampenda usikae tu. Anasemaje ukishampenda?
Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Onyesha juhudi, onyesha kumtafuta Mungu kwa bidii. Anasema utamuona.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia.
Anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Sio utajiri ambao utapata leo kesho ufilisike. Anasema udumuo uko kwangu. Mungu anakuhakikishia unapotafuta uso wake kwa ajili ya utajiri, unapotafuta uso wake kwa ajili ya uzima, unapotafuta uso wake kwa ajili ya hitaji lako lolote, Biblia inasema hivi, atakutolea hilo hitaji na utauona uzima na utauona utajiri, tena utajiri udumuo, tena uzima udumuo, kwa sababu yeye ndiye afanyaye hayo. Haleluya! Tafuta uso wa Bwana. Nawezaje kutafuta uso wa Bwana? Lazima uhakikishe unaliweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Hii ndio maana siku ya Alhamisi tunajifunza Biblia na kuuliza maswali na mambo mengi ya kina tunayachambua, ili mtu anapokuwa peke yake huko ana uwezo wa kufanya chochote kile ambacho Mungu anataka akifanye. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wako tayari kutafuta uso wa Bwana? Wangapi wako tayari kutafuta uso wa Bwana? Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi kama uko tayari kutafuta uso wa Bwana. Ni maombi yangu na dua Mungu akakuonekania kwenye hitaji lako lolote. Sina maana kwamba Mungu hasikii kama hautafunga. Mungu anasikia hata kama utaomba tu. Mungu anasikia pia ukijitiisha mbele zake kwa kufunga, anasikia. Hivyo vyovyote Mungu anasikia. Ila kuna njia fulani ambayo inaweza kukutiisha wewe kama wewe, itakusaidia uwe na mawasiliano ya karibu na Mungu. Haleluya. Mfano wewe unatoka huko unazurura zurura tu mjini, unapiga piga zogo tu, unasengenya sengenya watu tu, unachanganya, alafu ukitoka nyumbani unataka Mungu nisaidie, sijui nani atakuruhusu hiyo jambo? Umetoka kusengenya watu, umetoka kuangalia mavitu ya hovyo, mikanda ya hovyo, mambo ovyo ovyo, alafu unakuja unataka kumwabudu Mungu. Inawezekanaje? Ngumu. Kaa mahali ambapo utakuwa na mawasiliano na yeye, kata mengine yote, alafu peleka hoja zako mbele za Mungu, Mungu akakujibu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hata hivi sasa ulipokuja hapa, kuna kitu fulani umekifanya katika ulimwengu wa roho. Hata haya uliyosikia, kuna kitu fulani umekifanya katika ulimwengu wa roho. Hivyo unaweza kumwonyesha Mungu kama unampenda kwa kumwabudu. Unaweza kumwonyesha Mungu kama unampenda kwa kumtafuta. Haleluya. Jambo la tatu, unaweza kumwonyesha Mungu kwamba unampenda kwa kumtumikia. Unaweza kumwonyesha Mungu kwamba unampenda kwa kumtumikia. Unaweza kuonyesha Mungu kwamba unampenda kwa kumtumikia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe ambao unanisikiliza, usikadhani kwamba hakuna watu wanaweza kufunga siku 3 bila kula, siku 4 bila kula, siku 5, siku 7 wala kunywa maji wako, lakini kuna hatua kwa hatua, hatua kwa hatua kwa ajili ya kulinda nini? Mwili wako mpaka siku ngapi? 40. Ni hatua kwa hatua, na siku unakuja kufungua tena unafuata hatua hizo hizo, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Sasa leo siko kwenye hilo somo sana, nitakuja kufundisha wakati mwingine. Na unapotaka kuingia kwenye maombi, unataka kabisa kuingia kwenye maombi ya siku 3, usiingie ghafla moja kwa moja. Kwanza labda unaweza kuingia ukapata kitu jioni, alafu ukakaa, baada ya muda tena ukaendelea ukapata kitu fulani jioni, mwili utakuwa umezoea kufanya nini? Kubaki na njaa. Siku nyingine unaifuata, labda unataka kufunga siku 2, usile nyama, hakikisha unakula nini? Matunda tu. Kula matunda yatakusaidia. Na ya achana na habari ya nyama, kula matunda yatakusaidia, alafu ndio uingie kwenye maombi yako ya siku 2 ama siku 3. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitandika manyama yako, ukitandika maugali yako magumu siku ya hapo, mzee utakuwa mkunga. Na usinitafute mimi saa hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu tusaidie. Unafahamu ni kwa nini hata wakati wa kufungua, hivyo hivyo utapata kitu Chepesi kwa ajili ya afya yako, alafu baada ya hicho kitu chepesi kwa ajili ya afya yako unatafuta sasa kula mboga za majani au matunda hivyo au juisi, mpaka baadaye mwili utarecover, utarudia kwenye ile hali yake ya kawaida. Usianze tena na manyama, utakuwa unafanya nini? Unajiharibu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni kwa faida fupi nakupa, kwa sababu najua wengine wana kiu ya kumpenda Mungu. Naweza kutoka hapa nikakuta mtu ameshapitiliza kufunga na mwisho yote njoo uombewe pepo, kumbe hakuna pepo, ni mtu ameshindwa kutumia nini? Maarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndio sababu Yesu mwenyewe wakati amemaliza kufunga ile siku 40, shetani alimwambia geuza ili jiwe liwe mkate ili ule ushiriki. Maana yake nini? Mkate ni kitu kigumu. Shetani alikuwa anataka kumuua Yesu. Ndio maana alimwambia hivi, geuza huu mkate alafu ule. Yesu angesubutu kula ule mkate angekufa, kwa sababu ungekwama, ungeshika kwenye tumbo na maisha yake yangeishia nini? Hapo hapo. Hivyo unapoingia kwenye maombi, wakati mwingine shetani anakuwinda, atumie upumbavu wako ulionao ili afanye nini? Akuue, akumalize. Yesu hapo hapo akampiga tikitaka, akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Haleluya. Biblia inasema alipomaliza wakaja malaika kufanya nini? Kumhudumia. Sasa malaika wanajua kuhudumia. Uji kidogo, juisi, maji, mwili ukarudi vizuri, asali, maziwa, alafu mambo yakarudi mahali pake, akaenda kuhubiri Injili. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Pointi ya pili nimekuambia utamuonyesha Mungu kuwa unampenda kwa kumtumikia. Kwa kumtumikia. Haleluya. Sasa sina haja tena ya kueleza sana kwa habari ya kumtumikia, kwa sababu wiki iliyopita tumezungumza habari ya kumtumikia Mungu. Tumeeleza jinsi ambavyo tunaweza kufanya nini? Kumtumikia Mungu. Ila kwa faida wale ambao hawakuwepo, tunaweza tukarudia kitu fulani kwa ajili ya kutetea hii point ya nini? Ya tatu. Unaweza kumuonyesha Mungu kwamba unampenda kwa kumtumikia. Tulisema unawezaje kumtumikia Mungu? Kwa sababu sisi wote Mungu ametuokoa ili tufanye nini? Tuwe watumishi wake kwenye maeneo mbalimbali. Pointi ya kwanza tulisema hivi, unamtumikia Mungu kwa kuihubiri Injili. Unaihubiri Injili kwa kushuhudia kwa mtu yeyote unayekutana naye, wazazi wako, ndugu zako, kazini, waeleze habari za Yesu, kile ambacho amefanya kwako, alafu utapata thawabu. Mungu atajua unampenda, unamtumikia. Aliwaita, Biblia inasema, wanafunzi wake na watu wote walioambatana nao kwenye kitabu kile cha Mathayo mlango 28 mstari wa 28 na kuendelea, anasema hivi, akawaambia hivi, enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Kuwafanya maana yake ni mtu hakuwa mwanafunzi, unamfanya kuwa mwanafunzi. Haleluya. Wanaopika ugali wanajua unga ni unga unasagwa nini mashineni, ila unafanywa ugali baada ya kufanya nini? Kusongwa. Hivyo unaitwa ugali. Sasa hapo unaweza ukauzwa sahani shilingi 500 ama 1000 ukiwa na mboga, hivyo hivyo inategemeana na sehemu nyingine. Unapanda grade kwa sababu mfanye nini? Umeshasongwa, umekuwa sio unga tena. Na ukimlisha mtu ugali ambao hujaiva vizuri, umeweka jipu jipu ndani, anakurudishia, anasema na hela sikupi, mimi sinunui unga, nanunua kitu ambacho kimetengenezwa, kimesongwa, kimekuwa nini na thamani, ugali. Hivyo mtu unamtoa kutoka unga alafu unamfanya ugali wa thamani, na mtu anaweza kununua na Mungu anajivunia wewe umefanya kazi ya maana. Haleluya. Nikakwambia hivi, kumfanya mtu kuwa mwanafunzi, kumfanya mtu kuwa Mkristo ni sawa na kumuokoa kutoka kwenye jehanamu, kutoka kwenye moto. Hivyo Mungu anataka umsaidie nini? Hiyo kazi. Ndio maana anasema nendeni mkawafanye watu wote kuwa nini? Wanafunzi wangu. Nikakutolea mfano wa mtu kuzaa. Unapomshuhudia mtu unakuwa umepata mtoto. Haleluya. Haleluya. Na nikakwambia pointi ya pili, unawezaje kumtumikia Mungu? Kwa kumfundisha mtu neno la Mungu. Haleluya. Na Biblia inatuonyesha wazi kabisa kwenye hii pointi ya kwanza ya kuzaa. Hii pointi ya kwanza Biblia inaonyesha kuna mtu mmoja alipewa nini? Fedha, dinari, talanta, akazifanyia nini? Kazi. Na huyu alipewa 5 akazalisha 5, akawa na ngapi? 10. Na huyu alipewa 2 akazalisha 2 nyingine, akawa ngapi? 4. Na huyu alipewa 1 akaficha. Biblia inasema bwana wao alipokuja alikuta huyu ambaye amezalisha 10 akapewa miji 10 zaidi, akaambiwa bora wewe mtumwa mwaminifu, tunakuongezea miji mingine 10 zaidi. Wa 4 naye akapewa 4 zaidi, akawa na 8. Hivyo hivyo wa 1 akaambiwa mnyang'anyeni hata yeye naye na mkamtupe kwenye giza.
Huko ndio kutakuwa kilio na kusaga meno. Mungu anataka uzalishe wokovu ulioko ndani yako, uzalishe hicho ulicho nacho. Huko ndiko kumtumikia nani? Mungu. Aina ya pili nikwambia, kwa kuwafundisha watu neno la Mungu. Biblia inasema hivi, Biblia inaagiza kwamba watu wakawafundishe watu maneno ya Mungu. Na nikauliza swali, unawezaje kufundisha mtu? Unafundisha mtu kulingana na kile unachokijua. Biblia inasema hivi, hakuna huduma hatari, hakuna huduma hatari kama kufundisha. Biblia inasema watahukumiwa sana watu wanaofundisha neno la Mungu, kwa sababu ukilipotosha kidogo tunaleta maana ya tofauti, na kuleta maana ya tofauti. Biblia inasema hivi, yeyote atakayelipunguza neno la Mungu atapunguziwa nini? Ufalme. Yeyote atakayeliongeza ataongezewa nini? Mapigo. Unaweza kuona jinsi ilivyo hatari kulifundisha neno la Mungu. Sasa utakuta wengi tu wanataka uinjilisti, haleluya, Bwana anasema utubu, haleluya, acha uchawi, haleluya, acha ukahaba. Kukalisha ngoma chini hivi alafu utulize vichwa vya watu waanze kubungua bungua hivi, watu waandike kwenye madaftari na wenyewe watu wawe wazima wakawafundisha watu wengine. Usifanye mchezo. Haleluya. Lakini niko kwa ajili yako. Utajaza daftari la kwanza, utajaza la pili, utajaza la unakuja kufanya nini? Kumlisha. Unapekua tu vitabu yako, unaanza kufanya nini? Unamlisha. Hapa Biblia inasema hivi mwanangu, hapa inasema hivi mwanangu. Nilikutolea mfano nikamwambia mtoto akishazaliwa anaanza kufanya nini? Anaanza kulishwa, anaanza kupewa uji, kwanza maziwa, anaendelea uji, anaendelea, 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 mwisho anaanza kupewa nini? Chakula kigumu. Hivyo anakuwa na nini? Na afya. Mtoto mdogo, mtoto mkubwa ukimpa uji utashangaa na ugonjwa, lakini umemfanya mwenyewe kuwa na nini? Na kwashiorkor. Mpe chakula kulingana na age yake, kulingana na nini? Na umri wake. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 24 tulisoma juzi, anasema hivi, heri yule mtumwa mwaminifu aliyopewa watoto na Mungu, aliyopewa watu wa nyumbani kwa Mungu, alafu akaanza kuwalisha, akaanza kuwatunza. Lakini ole yule mtumwa mpumbavu ambaye alipewa watu wa watunze, ameacha kuwatunza, mwisho yote ameondoka, ameenda kuzurura huko na kule, kulewa na kuzini. Bwana alipokuja akakuta watoto hawalishwi, watoto wako na njaa, anasema aliwakamata na akawadhibu, ukawa ole nako pia. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo kumbuka kuwafundisha watu wa Mungu siku zote.
Neno la Mungu
Biblia inasema hivi, usiwe kama Farisayo. Biblia inasema Farisayo anatoka anaenda kumhubiria mtu, kumshuhudia mtu habari njema za ufalme wa Mungu, alafu akishamleta yeye mwenyewe ndo anaanza kumsemesha mambo mabaya, yeye mwenyewe ndo anampiga, yeye mwenyewe ndo anamharibu, yeye mwenyewe ndo anafanya mambo hivi. Biblia inasema hivi, ole wa huyo mtu, ni bora afungiwe jiwe kubwa la kusagia shingoni, alafu atupwe baharini, wala maiti yake isionekane, samaki wammalize kabisa, hata nguo isipatikane. Mungu tusaidie. Mimi siko tayari kufungiwa jiwe, ni kuliko nikosane na huyo mtu, itabidi nifanye nini? Ninyamaze, nipige zangu kona. Vijana wa kisasa wanasema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo jitahidi kutumikia Mungu.
Kumbuka,
Mungu anataka mawasiliano yako yamsaidie kumkuza mtu mwingine akafanikiwa, akainuliwe juu kiroho. Utatumia nini? Kila siku nimekuwa nikufundisha, hata Alhamisi nakufundisha hivyo, na mambo mengi sana kumfundisha mtu ambaye Mungu anataka umfundishe. Haleluya. Pointi ya pili nilikwambia hivi, kutumia nguvu zetu. Nilikwambia tunaweza tukatumia nguvu zetu hapa kanisani, tunaweza tukadeki, tunaweza tukafagia, tunaweza tukalima majani, tunaweza tukakata miti, tunaweza tukachimba mashimo kama tunafanya kazi fulani. Haijatokea tukitangaza nataka watu waje. Juzi Jumatatu nikiwa hapa nimeona watu wamefanya nini? Wamekuja kulima huko, hata mimi sijawaambia, sijui wametoa wapi majembe, sijui nini, lakini wamefanya. Kwa nini? Wanataka watumie nguvu zao. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wahagai, Mungu anawaambia pandeni mlimani mkakate miti, alafu mje mfanye nini? Mnijengee nyumba, alafu mimi niweze kutukuzwa kwa ajili yenu, ili ninyi muweze kubarikiwa na kufanikiwa. Mkipata mishahara msiweke kwenye mifuko iliyofanya nini? Iliyotoboka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuliona Biblia ilituonyesha wazi jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu baba yake Yohana Mbatizaji alipokuwa akifanya nini? Akitumika. Zakaria anatumika nini? Madhabahuni. Anafanya kazi, anadeki mzee wa watu, alikuwa mjane, alikuwa mtu ambaye hana watoto kwa muda mrefu sana. Lakini na uzee wake wakati anaendelea kufanya usafi, watu wako kule nje, alimuona nini? Malaika ndani. Malaika akamwambia utapata mtoto kwa kazi unayofanya namna hii ya mikono yako, utapata nini? Mtoto. Haleluya. Alafu yule Zakaria naye akaanza kusema nimekuwa mzee, nitapataje nini? Mtoto. Kumbuka, Kumbuka, adui mkubwa wa mafanikio yako ni mdomo wako. Adui mkubwa wa mafanikio yako ni akili yako inayojifanya nini? Inajua zaidi. Malaika akishasema, neno la Bwana likishasema, wewe tulia, sikiliza anasema nini, alafu tii, tembea katika hilo. Haleluya. Biblia inasema hivi, pale ambapo malaika amemwambia utapata mtoto wa kiume na huyu mtoto atakuwa ni wa ajabu, atafurahiwa na wewe na watu wote. Zakaria akaanza kielele, itakuwaje na mimi mzee? Oho, malaika akasema huyu ataniharibia dili. Akafunga mdomo. Kuanzia siku hiyo akawa bubu bubu mpaka miezi 9 ilipofika. Mtoto alipozaliwa, muujiza wa neno la Mungu limeshatimia. Mungu ndo anafanya nini? Anafungua kinywa. Hapa huna uwezo tena wa kumfanya mtu asizaliwe, tayari ameshazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tii kila neno ambalo Bwana anakuambia ufanye nini, ulifanye. Acha ujuaji. Hii mambo ya ukoko unadanganya danganya, danganya, futa, fuata kila ambacho kweli ya Mungu inakufundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa maana hiyo tuliona pia kwenye kitabu cha Isaya juzi tulipata shida ya nini? Ya generator. Mtu akatoa generator la nyumbani kwake akalileta hapa, akatumia na gari yake tena na mafuta, hakudai hela mafuta. Mimi sikuwa na hela mafuta na mfuko wangu hapo umetoboka, nisingetoa nini, nisingepata hela. Mungu tusaidie. Lakini hela ziko wapi? Mfukoni mwako. Haleluya. Haleluya. Hela ziko wapi? Mfukoni mwako. Mimi nikitaka shida tunafanya nini? Na kugusa tu na kutekenya, hela zinamwagika kama vile njugu zinavyomwagika. Gari likaja, haleluya, limebeba generator, limejaa mafuta, alafu ilikuwa bovu bovu na limepelekwa huko sijui kutengenezwa, mimi sijui itatengenezwa kwa shilingi ngapi, lakini mimi ninachotaka likija tu nzima tukiliwasha tunahubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Unatumia mali yako, unatumia fedha zako. Haleluya. Hii hapa ni iPad. Ukiona sasa hivi mimi sihangaiki tena na tenzi za nini? Za rohoni.